Mwanangu, hivi ina maana mama yenu ametoweka kweli? Jamani, kweli nimeamini utukufu na mamlaka, hadhi na cheo, hela pamoja na mali haviwezi kuuzuia wito wa kifo. Katika taaluma yangu ya udaktari nimeziokoa nafsi nyingi sana. Nimewapa uhai waliokuwa mahututi tena sana. Yaani hivi juzi juzi.
Baba, imekuwa ghafla mno na sioni mtu yeyote anayeweza kutegua kitendawili hiki.
Ni kweli mwanangu, haya yote yaliyotokea tuchukulie ni changamoto tu miongoni mwa changamoto za maisha. Hivyo basi, inatupaswa tuvute subira, tushushe pumzi na tusonge mbele kimaisha.
Msibani mwenzako hivi.
Msibani tena? Kumetokea nini tena Semeni?
Shoga yangu, ni kawaida kufa, lakini kwa hili sisi kama jamaa, ndugu na marafiki ilituuma sana, mioyo iliumia na kutuacha vidonda ambavyo hadi sasa tunaviuguza.
Nani tena aliyefariki?
Unamkumbuka mamake Dama?
Dama, Dama yule wa Mzee Mtende?
Eh, huyo huyo. Semeni imeumia, Semeni imepoteza, Semeni itahifadhi kumbukumbu za mwanamke yule jasiri aliyetunza familia yake pekee licha ya kutelekezwa na mume wake alipokuwa na ujauzito wa Nasra.
Kweli kaburi alishiba.
Kama hujawahi kuuona upande wa pili wa giza wa dunia, dadangu, usitamani.
Shida na masumbuko yaliyokumba familia ile, kila aliyeyaona alitazamia anguko na hata watoto wao kuwa ombaomba.
Last time tumesumbuana sana na yeye mpaka mwisho wa siku amesema atakuja mwenyewe, hakuja. Yaani mimi na mzazi wako siku tunachezeana. Alafu umepita wapi? Manake hapa hivi getini mimi mwenyewe nilikuwa nimesimama. Kuna uwezekano mtoto umeanza kuwa mjeuri. Sijui unafuata wapi. Nilikuwa getini, kuna njia nyingine kando na getini? Hakuna. Ina maana kwamba umepita tu chorochoroni na kujipata uko shule kwa sababu unajua shule iko wapi. Nifuate. Nenda ambia mama, nenda ambia baba. Shuleni usije bila school fees, bila balance ya pesa chakula. Ondoka, enda. Nenda kabisa.
Lakini umahiri na ujasiri pamoja na upambanaji wa Mama Dama ni wa kutiliwa mfano mpaka hivi leo.
Upekee huu aliotuonyesha ndio uliuvutia umati mkubwa kuja kuustiri mwili wake. Ndio maana hata mimi saa hii ndo nimefika kuja kudondoa mboga.
Sasa nani aliyebaki kama nguzo ya familia ile?
Umahiri na utangamano ni silaha muhimu sana ya maendeleo. Kuna muda niliuruhusu ubinafsi wangu ukanitawala, ikafikia hatua nikawatelekeza. Nililiona jambo la kawaida sana. Muda uliposonga, siku baada ya siku, nilijutia makosa niliyoyafanya.
Baba, baba.
Mwanangu, ni haki yangu kujutia makosa yangu, kwani hata kabla ya kuyasuluhisha mama yenu kipenzi akafariki. Lakini ni sawa, sasa hivi nipo hapa baba yenu, nitawashika mkono na nitapaimarisha palipolegea. Alafu nimekumbuka, nimeona utofauti Hapa nyumbani. Huyu dada yenu Sasha yupo wapi?
Baada ya kupata taarifa ya kifo cha mama, papo hapo alipatwa na mshtuko akapoteza fahamu. Baba, ndo yule Sasha.
Ina maana yule ndiye Sasha?
Baba, baba, vipi?
Naam mwanangu.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo mwanangu, ila nimestaajabishwa tu na ukuaji wa dada yenu Sasha. Masha Allah.
Hivi mume wangu, unafurahia na haya maisha tunayoyaishi?
Mke wangu, usifadhaike na ugumu wa maisha tunayoishi, ukadhani ndiyo hatima yetu. Mimi nina imani ipo siku tutafanikiwa tu.
Tumeomba kwa muda gani? Tumeamini kwa kipindi kirefu, na isitoshe maneno unayoongelelea unayarudilia. Mimi imefika mpaka nimechoka.
Ukisema hivyo utakuwa unakufuru. Je, unajisikia unachoongea? Kufanya hivyo utakuwa unamdhalilisha Mungu.
Hata uniambie nini, siwezi kusikiza kwa sasa. Inanibidi nichukue uamuzi wangu wa kibinafsi.
Naona watu washatoweka. Hivi ina maana mama ndo ashazikwa? Kila lichomozapo na hata lizamapo, shida, dhiki, vyote vinaniandama. Sisemi kufuru, lakini naona kule tunakoelekea ni bora nimfuate marehemu mama. Ee Mungu we, mbona umenifanya niwe mfano?
Basi naomba uniokoe kwa hili.
Dada zangu, najua ni jinsi gani mnavyoumia. Ninawaomba tuwe na moyo mkuu. Nina imani tutalishinda hili. Sawa dogo zangu, msilie. Nawaomba muwe tu na imani, tutashinda kwa hili. Sasha mdogo wangu, samahani, naomba ukazungumze na baba.
Nitakuwepo hapo muda si mrefu. Kuweni makini sana tafadhalini. Kuweni makini, maana mlivyonielezea yuko hali mahututi. Asubiri kidogo, subiri kidogo, lakini mshughulikieni.
Baba, huyu ndiye Sasha.
Naam mwanangu. Sasha mwanangu.
Tena koma
Sasha mdogo wangu, msikilize, huyu ndo baba yetu,
nini? Nimsikilize ni nani huyu? Baba, babako wewe, lakini si babangu mimi, sawa?
huyu ni baba yetu Sasha.
Dada, naomba unisikize kwa makini. Tena unisikize kabisa.
Nakuomba umpatie heshima yake basi.
Sitaheshimu mtu mwenye sijawahi ambiwa huyu Sasha ni babako. Mimi najua mamangu alivyokuwa anafariki, hajawahi niambia kuwa Sasha una babako ama alikuwa ama atakuja.
Huyu ndo baba Sasha,
Mimi sitaki mzee, tena ukome. Ama dada unataka kuniambia wewe
mpe heshima yake basi mdogo wangu, nakuomba mpatie heshima yake.
kwa hapa siwezi.
Huyu ndo baba yetu.
Wewe baba
Baba
mimi
Msikilize basi kidogo, msikilize Sasha, msikilize basi.
uongo. Mimi siwezi kusikiza ujinga mnaoendeleza. Dada, naomba uniache.
Huyu ndo baba yetu, msikilize basi kidogo, msikilize basi.
Huyu ni babako wewe, lakini si babangu mimi. Si babangu mimi. We mzee, tafadhali tafuta mwanao aliyopotea, lakini si mimi. Sawa?
Dada, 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 unafanya vibaya dada, wafanya vibaya.
Achana na mimi dada. Hapa sasa ndo naelewa kwamba wewe na huyu mzee ndo mlihusika kwa kifo cha mama.
Huyu ndo baba yetu Sasha.
Na achana na mimi, niache dada.
Tulia basi kidogo, tulia basi, nakuomba msikilize kidogo tu.
Achana na mimi dada. Niache. Tafadhali naomba niache.
Baba, nakuomba nisamehe kwa yote yaliyotokea. Sasha ni mdogo wangu, nitaongea naye. Ni utoto tu unamsumbua.
mwanangu, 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 mwanangu.
Nakuomba nisamehe mimi baba.
Naomba unisikize kwa makini sana. Hapa nilipofikia nina umri mkubwa sana. Naelewa hali aliyokuwa nayo, ndio maana inafikia mpaka anayazungumza haya. Mimi nina imani akikaa sawa tutayarekebisha yote. Usitie shaka, mimi nipo sawa kabisa mwanangu. Nipo sawa kabisa mwanangu, wewe hata usiwe na shaka kabisa. Sawa mwanangu, tuko pamoja sana.
Sawa baba, sawa.
Binti yangu Sasha ana haki ya kunilaumu na kunikejeli, maana niliwatelekeza. Ewe Maulana, nisamehe kwa hili. Ewe Mungu wangu, nipe nguvu na mamlaka, niirudishe familia yangu katika furaha na amani.
Shemeji, kuna simu nilipokea kutoka kwa dadangu, ilinisikitisha sana, lakini poleni, poleni sana. Kuzaliwa ni bahati, alafu tunakuwa na hata siku yako ya kufa itakapokuwa imefika, hakuna atakayeweza kujinusuru kutokana na malaika wa mauti Israeli. Lakini sasa ametoka nyumbani, hakunipa hizi taarifa kabisa.
Ni kweli shemeji, wakati nikimpigia Sasha simu, mama alikuwa hali mbaya sana. Kipindi Sasha afike nyumbani, mama tayari alikuwa ametuacha. Shemeji, inauma sana.
Shemeji, kuna ujumbe nimepokea hapa wa dharura kiasi, itabidi niondoke kwa sababu ni simu ya kazi, itabidi niwaache hivi. Niko na kiasi kidogo hapa nitawaachia kwa ajili ya kujikimu kwa mahitaji madogo madogo, alafu nikipata muda nitarejea tena mara ya pili. Sawa?
Sasha.
Maringo maringo kale katina. Afadhali hata kameenda. Acha niangalie pisi inayokuja iliyopendekezwa na bosi. Haya.